Aliyetawala dunia yote na vilivyoko vyote, majini, binadamu, wadudu na vingine vyote, alitawala yeye. Kwa watawala wengine wote waliokuja hawakutawala kama alivyotawala Suleiman, watawalia viumbe vya ardhi, ila wametawala baadhi. Sasa huyu bwana alisafiri baina samai wal ardhi, baina ya mbingu na ardhi, hapo katikati akawa anasafiri anakwenda, amepanda ndege, lakini ndege yake ilikuwa ni zulia, zulia kubwa. Sasa mwenyewe akitaka kuruka anakaa pale kwenye zulia na watu anawataka, kisha anawaambia upepo, haya twende. Upepo unakuja unachukua, unampeleka sehemu anataka. Kwa hivyo akaenda hata balagha baharan amiqa, mpaka akafika kwenye bahari yenye kina kirefu, lakini yuko juu, lakini chini anaiona bahari, lakini bahari yenyewe ina kina kirefu mno. Faraa fil bahri mawjan haila, baharini kule akaona kuna mawimbi ya kutisha. Faamara riha an tuskina, akauamrisha upepo utulie. Fasakanat rihu, upepo ukatulia, sababu amri ilikuwa ni yake. Viumbe hivi vyote anavipa amri vile anavyotaka. Faamara ifrita, akamwamrisha jini mmoja anaitwa Ifriti. Ifriti ni jini mkorofi. Mkorofi mmoja akamwambia, so nenda hivi, bi an yaghusa fil bahr, amemtuma apige mbizi baharini. Faghasa al-ifritu, ifriti yule akapiga mbizi. Falamma balagha qa'rahu, alipofika kule kwenye kina cha bahari chini huko, raa qubbata min durrati bayda, akaliona kuba kubwa la kijeupe, la thukbalaha, halina tundu. Kuba ni kama lile tungi linalokaa juu kwenye kaburi ya Mtume. Ukiona kule juu kuna ile tungi ya kijani, ndio ile ndio inaitwa kuba. Sasa alipokwenda huko chini akakuta kuba kama lile iko chini ya bahari. Fa akhrajaha wa wada'aha baina yaday Suleiman, akalichukua akalitoa mpaka mbele yake bwana Suleiman, kaliweka hapo alayhi salatu wassalam. Fataajaba min dhalika, Sayyidina Suleiman alishangaa sana jambo hili, kuwa kumbe mawimbi yote yale yanapiga vile ya kitisho, kumbe natakiwa nione hali hii. Fadaa Allaha, Sayyidina Suleimani akamuomba Mwenyezi Mungu. Fanfataha babul quba, ule mlango wa kuba ukafunguka. Ufunguo yake ni kumuomba Mungu, lakini kama hujui ni nini password yake halifunguki. Sayyidina Suleimani alijua password yake, akasoma hiyo dua, mlango ule ukafunguka. Naitaka hiyo password, utaniona baadaye. Kufuli hata iweje itafunguka tu. Kuna kufuli inaitwa slacks, itafunguka. Mlango wa kuba umefunguka, utakuwa hii anatengeneza mchina. Faidha fiha, tahamaki kule ndani ya lile kuba kuna shabun sajidun, kuna kijana amesujudu. Yule kijana kitu kinachoendelea huko nje hajui kwamba kashatolewa kule kwenye bahari, sasa yuko hapo hewani mbele ya Nabii Suleimani, hajui kwa sababu kafungiwa ndani. Sasa kuba limefunguliwa, yeye kasujudu. Faqala Suleiman alayhi salam, Sayyidina Suleimani akamuuliza, man anta amina almalaikati am min aljinni am min alins, Akaanza kumuuliza, wewe ni nani? Wewe ni katika malaika? Wewe ni katika majini? Au wewe ni katika wanadamu? Akawa haelewi, kwa hivyo anataka kujua. Qala, yule kijana akajibu, bal ana min al-insi, bali mimi ni katika watu, katika wanadamu. Faqala Suleiman alayhi salam, Mtume Suleimani akauliza tena, bi ayi sababi nilta hadhihi alkarama, ni kwa sababu gani wewe mpaka umepata matukufu haya ya kukaa kwenye kuba kama hivyo jeupe, tena linang'aa, liko chini ya bahari kina kirefu. Haya ni matukufu ya ajabu, ni karama hizi. Karama hizi si rahisi mtu kuzipata. Wewe ulifikia hivi kwa sababu ipi? Faqala, yule kijana akajibu, bibirri alwalidain, ni kwa sababu ya kuwatendea wema wazazi. Lamma kanat walidati ajuza, mzazi wangu mama yangu alipokuwa ni mzee sana, kuntu ahmiluha ala dhahri, mimi ndio nilikuwa nikimbeba mgongoni kwangu. Wa kana duauha li, na dua yake yule mama ilikuwa ya kuniombea. Alikuwa akisema, Allahumma rzuquhu alqanaa, Mwenyezi Mungu ninakuomba umruzuku mwanangu kutosheka. Waj'alhu makanahu ba'da wafati, na umjalie sehemu yake huyu ya kuishi baada ya kufa mimi. Ujalie fi mawdhi'in la fil ardi wala fi samaa, ujalie sehemu iwe si mbinguni wala si ardhini. Walamma tufiyat, hii ni dua ya mama, anamwombea mtoto wake kwamba mwanangu huyo haya anayonifanyia yanamfurahisha, kwa hivyo anamwombea dua na kuomba Mola wangu, mtoto wangu huyu mimi nitakapokufa, huyu sehemu yake ya kuishi isiwe juu wala chini. Walamma tufiyat kuntu aduru ala sahili bahri, wakati mama alipofariki nikawa mimi nazunguka zunguka kwenye fukwe za bahari. Faraaitu fihi qubbatan min durra, nikaliona hilo kuba, tena kuba lenyewe maadini yake durri. Wakarabtu ilaiha, nikalisogelea. Fanfatahat alqubbatu li, lile kuba likafunguka kwa ajili yangu. Fadakhaltu fiha, nikaingia. Nilipoingia, fantabaqat alqubbatu biidhnillah, lile kuba likajifunga kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Fakuntu la adri afil hawai ana am fil ardi, nikawapo tena sielewi kwa mimi sasa niko hewani au niko ardhini. Warazakani Allahu fiha, na Mwenyezi Mungu akawa ananipatia riziki yangu humo humo. Maana hapo ushangae sasa, kuba limefungwa na hakuna sehemu ya mawasiliano tena, iko chini ya bahari. Faqala Suleiman alayhi salam, kaifa yarzuquka Allahu fiha, Mwenyezi Mungu anakuruzuku vipi huko ndani ya kuba hiyo? Qala, akajibu, idha ju'tu khalaqa Allahu fiha shajaratan, pindi nikishikwa na njaa Mwenyezi Mungu anaumba mti kule kule ndani, anaumba mti wa alayhi thamarun, mti ule juu yake una matunda. Farazakani minhu, basi Mungu huniruzuku mimi kutokana na matunda yale. Wa idha atishtu yamba'u minha ma ashadda bayad, na pindi nikishikwa na kiu basi Mwenyezi Mungu hunichimbulia maji, tena maji hayo ni ashaddu bayadha, meupe sana, min allabani, meupe kuliko maziwa, wa ahla min alasali, matamu kuliko asali, wa abrada min athalji, tena ya baridi sana kuliko barafu.
Waqala alayhi salatu wassalam, Nabiullahi Suleimani akasema, kaifa ta'lam al-laila wan-nahara fiha, mchana na usiku unaujuaje ukiwa humo ndani ya kuba? Qala, akajibu, idha nfajara subhu biyadati al-qubba, alfajiri inapopambazuka lile kuba huwa linakuwa jeupe. Faarifu annahu nahar, hapo ndo nagundua kwamba huo sasa ni mchana. Wa idha gharabat shamsu takunu alqubbatu fi dhalam, pindi jua likichwa kuba lile linakuwa kwenye giza. Faarifu annahu jaa al-layl, hapo ndipo ninapojua kuwa usiku umefika. Fadaa Allah ta'ala fantabaqat al-qubbatu wa huwa fiha. Nabiullahi Suleiman akaomba dua. Dua hii anaiomba sasa, anataka kulifunga lile kuba, taarifa zote kishapata. Fantabaqat al-qubba, ile kuba likajifunga pap, wa huwa fiha, na hali ya kuwa ile kijana yumo ndani. Kama kanat, likawa lile kuba kama lilivyo. Lakini simulizi hii ikija hivi inakukumbusha hapa kwamba huyu mpaka amepata karama kubwa hivi ya kwenda kukaa sehemu nyeti sana isiyokuwa na shida na riziki zake wasa. Mungu anamkunjulia riziki, inatoka wapi hajui, akitamani ndio kinakuja. Amepata hivi kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu ya kumtunza mama yake. Anambeba mgongoni kwake, anamshughulikia ipasavyo. Mama anaomba dua kwa kushukuru kupata mtoto kama huyu. Leo watoto wanakimbia wazazi wao. Tena anamkimbia sio kwamba ni mgonjwa, ni mzima, lakini anamkimbia. Akiwa mgonjwa ndio kabisa hataki hata kusikia, anajua ataomba hela. Leo kichwa kinauma, si leo si miguu, si leo kiuno, sijisikii vizuri, mimi naumwa sana. Natakiwa kwenda kule Hindu Mandal kule, natakiwa shilingi 300,000. Ewe mama, 300,000 hali ndio hii hapa, wewe nenda kijijini, tutakuletea paracetamol. Hamtaki mama yake, na kumbe yeye anachezea hela huko mjini, anazunguka na magari mazuri mazuri, anaoa wake wazuri wazuri, anakaa nyumba za kupanga zile za hali ya juu. Au mwingine anaishi hoteli mwaka mzima, analala hoteli, tena sio hoteli ile ndogo ndogo, analala hoteli ile heavy 5 star. Rasuli shehe kulala 5 star, takufa hivyo hivyo shehe yangu. Fanya kama siku moja kuchanganyikiwa hivyo, naenda kama nataka nilale hapa. Sasa kuna watu wanalala huko mwaka mzima, lakini wazazi wake wanateseka hata kujua. Balaa kubwa hii. Huyu bwana amepata karama hii kwa sababu tu ya kumtunza mama yake. Hukia anna Musa alayhi salam qala, imesimuliwa hii nyingine, imesimuliwa kuwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam qala, alisema ilahi arini jalisa fil janna, arini jalisi fil janna, nioneshe mimi rafiki yangu nitakayekuwa naye peponi, nitaishi naye huko peponi. Hii dua anaiomba Mtume Musa alayhi salatu wassalam, aoneshwe hapa hapa duniani kwa ndugu yake, rafiki yake atakayekwenda kukaa naye peponi nani? Faqala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Ta'ala akasema, idhhab ila albaladi alfulani ila suqi alfulani. Anamwambia Nabii Musa, nenda kwenye mji fulani, ukifika huko utakuta kuna soko fulani. Fahunalika rajulun qassab wajhuhu kadha, ukifika huko kwenye hilo soko utamkuta mwenye bucha, wajihi wake uko hivi.
Fahuwa jalisuka fil janna, huyo ndo atakuwa rafiki yako wa kukaa na wewe. Aende sokoni, soko mjinga. Sasa akifika kule atamkuta mtu anauza nyama. Huyo mtu sura yake iko hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa huyo ndio rafiki yako. Fadhahaba Musa alayhi salam ila dhalika dukan, Nabiullahi Musa alikwenda mpaka kwenye bucha hiyo. Fawaqafa hunaka ila waqti alghurub, akakaa hapo mpaka kuzama jua. Yeye yuko tu pale amekaa anamsubiria yule muuza nyama mpaka jua limekucha. Fa akhadha alqassab qit'ata lahmin wa tarahaha fi zambil, yule mwenye bucha akachukua kipande cha nyama akakitupia kwenye kikapu. Falamma nsarafa qala Musa alayhi salam, alipoondoka yule mwenye bucha, Mtume Musa akasema kumwambia, hal laka fi dhaif, je bwana wewe leo una mgeni? Qala na'am, akasema ndio. Famadha ma'ahu hatta dakhala darahu, akaenda sasa Nabii Musa na muuza nyama au na muuza nyama na mgeni wake Nabii Musa wamekwenda. Faqama ar-rajulu wa tabakha min dhalika lahm marqatan tayyibatan, alipokwenda yule kijana akasimamia upishi, akapika nyama ile mchuzi mzuri. Thumma akhraja min darihi zambilan, kisha kule nyumbani kwake akaenda kutoa kikapu kingine. Alipotoa kikapu, fihi ajuzun dhaifatun, ndani ya kapu lile kuna bibi mzee dhaifu sana, kaannaha farhun hamam, yani mfano wake kama vile kifaranga cha njiwa huyo mama. Fa akhrajaha minhu, akamtoa yule mtu aliyemo ndani ya kapu. Fa akhadha mil'aqatan, akachukua kijiko. Wa kana yadau ta'ama fi fiha, akawa anamwekea chakula kwenye kinywa chake. Hatta shabi'at wa ghasala thawbaha wa jafafaha wa albasaha, mpaka aliposhiba yule mama akamfulia nguo zake, akamkaushia nguo na akamvalisha. Thumma wada'aha fi zindil, kisha akamchukua tena kumweka mle mle ndani. Faharakat al-ajuzu shafataiha, yule bibi mzee akawa katingisha midomo yake kama vile anaongea ongea au anamunyamunya mdomo. Qala Musa alayhi salam, Nabiullah Musa akasema, qad raaitu shafataiha qalata, nimeiona midomo yake imeongea. Imesemaje? Allahumma ja'alni jalisa Musa fi janna, Mwenyezi Mungu jalia mtoto wangu awe ni rafiki ya Musa peponi. Kwani huyu mama Musa alishamwona? Hajawahi kumuona. Lakini huyu mama anajua habari ya Nabii Musa kwamba ni mtume wa Mungu, mpenzi wa Mungu, lakini mtoto wangu peponi atakaa naye itakuwa raha sana. Mama anaomba kwa zile hekima na uzuri aliofanyiwa na mtoto wake, anamwombea mazuri mtoto wake awe rafiki wa Nabii Musa peponi. Thumma akhadhaha ar-rajulu, kisha akamchukua kile kikapu alichomweka mama yake, fa'allaqaha ala alwatani, akaenda kutungika kwenye kiwatani kinani cha kuning'iniza kikapu, akaenda kakitungika. Faqala Musa alayhi salam, Nabiullah Musa akasema, malladhi sana'ta, ni kitu gani hichi ulichokifanyia hivi? Qala, akasema, inna hadhihi walidati, kwa huyu ni mamangu. Kad dha'ufat hatta la taqdiru ala alqu'udi, ameshadhoofika sana hata kukaa hawezi. Faqala Musa alayhi salatu wassalam, Nabiullahi Musa akasema, laka albishara, wewe nakupa habari njema kwamba ana Musa wa anta jalisi fil janna, huyo Musa unayemtaja ndio mimi na wewe ndio rafiki yangu tutakao wote peponi. Kumbe hata huyu mtoto naye Musa alikuwa hamjui. Kwa huyo Musa unayemzungumza ndio mimi na wewe ndio rafiki yangu tutakaa wote peponi. Yasuruha Allahu bihurmati asma'ihi tayyiba, kwamba Mwenyezi Mungu yanamfurahisha mambo hayo uliyoyafanya, tena kwa huruma, kwa heshima ya majina yake mazuri Mwenyezi Mungu, wa bihurmati man huwa afdalu albariya, na kwa heshima ya Bwana ambaye ndio mbora wa viumbe. Hadhihi hikayatun latifatun, hii tuliyoizungumza hapa ni hikaya nzuri. Fi zubdati, inapatikana kwenye kitabu kinaitwa Zubda. Fa alaiha bisidqi wal umda, basi panalazimika juu ya ndio hikaya hiyo kwanza kuisadikisha, tena kuitegemea, kwa sababu vitu kama hivi vikizungumzwa vinakukumbusha, vinakuweka sawa kwamba uwe mfano wa huyo aliyosimuliwa.